Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV. Kipindi hewani ni Funzo, tuweze kufahamu mazingira haya ya kibiashara, vitu ambavyo inatakiwa uweze kuviweka mbali na biashara yako ambayo unaifanya, kwa sababu usipozingatia vitu hivi, kimsingi biashara yako inaweza ikawa taabani sana, ama tunasema inaweza ikafikia hatua mbaya. Kwa hivyo vitu ni vya kuweka mbali kabisa na biashara yako, lakini pia inatakiwa uweze kuwa makini, kwa sababu usipokuwa makini ni kwamba unaweza ukaingia katika matatizo ambayo biashara yako ikawa taabani sana, ama isifanye vizuri tena, ama ikawa na matatizo makubwa, ama muda mwingine ikafa kabisa, kwa sababu vitu hivi ni vya msingi sana kuweza kuzingatia na uviweke mbali na biashara yako. Kitu cha kwanza ambacho inatakiwa uweze kukiweka mbali na biashara yako, hakikisha kwamba haukubaliani na madeni, ama tunasema haukubaliani na mikopo ambayo inakuwa ni ya muda mrefu. Pindi ambapo unamkopeshea mtu labda bidhaa ama unamkopeshea mtu labda kiasi fulani cha fedha ambacho labda kimetoka katika biashara, basi hakikisha ni ndani ya muda mfupi tu kinarejeshwa. Pindi ambapo itakaa kwa muda mrefu, tambua kwamba unaathiri ule mtaji ambao umeuwekeza katika biashara yako, lakini pia ile faida ambayo inatakiwa uweze kuipata katika hizo bidhaa, basi ni kwamba utakuwa na yenyewe umeipunguza, lakini pia utajikuta unafanya manunuzi ama matumizi ya vitu, lakini huku nyuma tayari umeshaingiza shoti ama tunasema dosari. Kwa hiyo haya madeni, kama utakuwa sio mtu mzuri wa kuweza kutunza pia hata kumbukumbu, ni kwamba haya madeni unaweza ukayasahau, lakini pia ni kitu ambacho kinaweza kukuangusha kwa muda mfupi sana. Ndani ya muda mfupi ukajikuta unashindwa kuweza kufanya manunuzi ya vitu kwa sababu tayari kuna mikopo ambayo umekopesha watu, ama tunasema kuna madeni ambayo watu wanayo katika biashara yako. Yani wewe unawadai watu, tayari kuna madeni ambayo yapo ya muda mrefu. Madeni hayo pindi ambapo mtu anakaa nayo ni kwamba pia hayana faida, ama tunasema hayana riba. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kitu ambacho umekifanya ama umekiwekeza katika biashara yako hakiwezi kurejea kama jinsi ambavyo inatakiwa, kulingana pia na muda. Huo muda ambao deni lako limeweza kukaa kwa mtu, ama tunasema huo muda ambao mtu huyu ameweza kukaa na ile bidhaa ambayo umemkopeshea, ni kwamba tayari anakuwa ameshaathiri muda wa kuweza kuingiza faida kupitia hiyo bidhaa. Lakini pia ni kwamba kwa sababu bidhaa inatakiwa ziweze kuuzwa ndani ya muda fulani, lakini pia ziwe zimeisha, ni kwamba tayari hapo unakuwa umetengeneza mazingira magumu ya wewe kuweza kutengeneza faida nzuri ya kibiashara, ama tunasema katika biashara yako. Kwa hiyo hakikisha unajitenga mbali na madeni ya muda mrefu ambayo pengine mtu atakopa bidhaa alafu akakaa nayo kwa muda mrefu. Lakini pia kuna hatari kubwa ya madeni mengine kuweza kusahaulika katika biashara yako, ni kitu ambacho kitakuingiza shoti. Lakini pia inatakiwa usifanye bidhaa zako za dukani ziwe za matumizi ya kila siku. Kuna watu wengine unakuta anafanya biashara ndiyo kila siku, labda ni biashara labda inahusiana na mazingira ya kuuza vitu ambavyo labda vinaendana na mazingira yale ya chakula, basi labda kama ni chumvi ama labda kama ni mchele, basi kila wakati kila siku anakuwa akitumia ule mchele wa dukani kwake ama ambao anakuwa ameweka kwenye duka lake. Labda kama ni mafuta ya kupikia, basi yeye bila kujali anachukua vya dukani anapeleka viweze kwenda kutumika katika matumizi ya nyumbani ya kila siku. Hichi ni kitu ambacho kitakukosti sana. Inaweza kikafanya biashara yako isiwe ni ya kutengeneza faida, ikawa ni biashara ambayo itasimama au wakati mwingine itaanguka kabisa, kwa sababu pindi ambapo unatumia vitu ambavyo vinakuwa ni vya ndani ya uwekezaji wa duka ama ni uwekezaji wa biashara, tambua ya kwamba kuna faida ambayo pale inatakiwa iweze kupatikana. Kwa hiyo pindi ambapo unaweza kutoa hata bidhaa moja kuipeleka kwenye matumizi ya kawaida, tayari unakuwa umeharibu ile faida ambayo inatakiwa iweze kupatikana, ambayo ndo inaweza ikafanya matumizi ya kawaida ya kila siku. Kwa hiyo jiepushe sana mbali na mazingira ya kutumia bidhaa ambazo zinakuwa ni za dukani ama zinakuwa za biashara kwa ajili ya matumizi ya kila siku, pengine ya nyumbani na vitu kama hivyo. Ndio maana hata kwa asilimia kubwa ya wafanyabiashara wengi wakubwa ni kwamba anafanya biashara ndio, lakini sio kwamba vitu ambavyo vinakuwa ndani ya biashara yake ndivyo anavifanyia matumizi ya kila siku, bali na yeye anachukua fedha kama fedha anaenda kununua nje. Ila ukiona unatumia vitu ambavyo vinakuwa ni vya biashara yako, tambua kwamba hapo tayari kuna dosari kubwa. Lakini pia kitu kingine tu, kutangaza biashara yako. Yaani hakikisha biashara yako unaitangaza mara kwa mara. Yaani hichi ni kitu ambacho inatakiwa usikiache.
Biashara yako pindi ambapo unapokuwa sehemu, hakikisha unafanyia promotion, hakikisha unaitangaza biashara yako watu waweze kuijua ili uweze kupata wateja wengi kila siku, kila mara. Hichi ni kitu ambacho inatakiwa usiweze kukiacha. Ukikiacha tu inakuwa ni tatizo, biashara yako inaweza ikawa rehani, ama tunasema inaweza ikakosa wateja kulingana na spidi ambayo inakuwa ipo katika mzunguko wa soko. Lakini pia kitu kingine ambacho inatakiwa uweze kukiweka mbali na biashara yako ambayo unakuwa unaifanya, hakikisha haukubaliani na mapambano ama tunasema ule ushindani katika soko ama katika biashara, uwe ni katika hali ya kiakili, lakini pia uwe ni katika hali ya kimwili. Tunaposema uwe ni katika hali ya kiakili, hii ina maana ya kwamba usitengeneze mazingira ya kuonyesha kwamba unashindana na watu kwa sababu fulani fulani. Hapa mtaingia katika uhasama, lakini pia usiweke katika akili yako ya kwamba mimi nashindana na mtu fulani. No, wewe fanya biashara, biashara yenyewe ndiyo ishindane katika soko. Lakini ukiweka katika akili yako ya kwamba mimi nafanya biashara ili nishindane na mtu fulani, tambua kwamba unaathiri kabisa mfumo wa biashara yako, lakini pia hata wewe mwenyewe unaweza ukajikuta umeingia kwenye mapambano ambayo yakahusisha nguvu za kimwili, au muda mwingine mkaanza kuonana wabaya wafanyabiashara kwa wafanyabiashara, ukaanza kuwachukia wafanyabiashara wengine kwa sababu ni kitu ambacho umekiweka katika akili ya kwamba mimi nafanya biashara kwa ushindani, ya kwamba nataka nimpite mtu fulani. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho inatakiwa uweze kukizuia katika biashara ambayo unakuwa unaifanya. Kwa hiyo akili yako iwe inawaza kufanya biashara na sio iwe inawaza kufanya ushindani katika biashara. Hivyo hivyo hata kimwili haitakiwi uweze kujiingiza katika mapambano ya ushindani wa kibiashara kwa kutumia mwili, ya kwamba mimi nina nguvu sana, mimi naweza nikapigana na mtu, kwa hiyo hakuna mtu wa kunitisha, nafanya biashara ninavyotaka na vitu kama hivyo. Hapana, inatakiwa akili yako na mwili wako utumikie biashara yako na wala sio wewe kujiingiza katika ushindani ambao unauweka katika akili, lakini pia unauonyesha hata katika mwili ya kwamba tayari kuna utofauti wewe kati na mfanyabiashara mwingine. Hii inakuwa ni tatizo, mnaingia katika uhasama, mnaanza kuhusiana ni wachawi na vitu kama hivyo. Na ndio maana asilimia kubwa wengine wanahisi biashara nyingi zinafanikiwa kwa sababu labda kuna kitu ama kuna jambo, kwa sababu tayari katika akili zao wameingiza hii mentali, ama tunasema wameweka akili ambayo inakuwa ni ya ushindani katika vichwa vyao, lakini pia wanaamini kila kitu ambacho kinafanyika katika biashara basi ni kwa ajili ya ushindani. Kwa hiyo hichi ni kitu kibaya kinaweza kikaathiri biashara yako ambayo unaifanya. Lakini pia kitu kingine ambacho inatakiwa uweze kukiweka mbali na biashara yako ni kwamba inapofikia kwenye swala la biashara, basi hakikisha kwamba hauwi mpole, unakuwa mkali na unakuwa mtu ambaye uko serious na biashara yako. Asilimia kubwa ya watu wengi biashara zao zimeyumba, biashara zao zimekufa kwa sababu ya kuendekeza ule upole ambao umepitiliza, lakini pia kuwa ni baba huruma ama mama huruma katika biashara. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinaweza kikakuharibia kwa haraka mno, kwa sababu utajikuta unakopesha watu pasipokuwa na limit, utajikuta unafanya vitu ambavyo vinawakaribisha watu katika biashara yako, na wale watu katika biashara yako ni kwamba wanakuja kuiharibu na wala sio kuitengeneza. Kwa hiyo inatakiwa kwenye swala la biashara usiwe ni mtu mpole, inatakiwa uwe mkali, lakini pia uwe serious katika swala zima la biashara. Wanasema biashara haihitaji undugu, ama tunasema haihitaji urafiki. Kwa hiyo kuna mazingira kama ukiendekeza, basi ni kwamba biashara hiyo inaweza ikafa ama ikaanguka kabisa. Lakini pia kitu kingine ambacho inatakiwa uweze kujizuia nacho katika biashara yako ambayo unaifanya kila siku, hakikisha hauachi kufanya kazi mara kwa mara ili biashara yako izidi kukua. Jambo la kufanya kazi katika biashara liwe ni la kila wakati, liwe ni la kila siku, liwe ni la masaa marefu, ama tunasema liwe ni kwa muda mrefu. Hichi ni kitu ambacho kitakufanya biashara yako iweze kukua, lakini pia iendelee kufanya vizuri katika soko, kwa sababu tayari inafanya kazi kila siku, lakini pia kwa kuzingatia hata muda, lakini pia na nyakati ambazo biashara yako inakuwa ikifanyika. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kuweza kuzingatia katika biashara ili biashara yako iendelee kusustain, ama tunasema iendelee kusimama katika soko. Kwa hiyo ni jambo la muhimu mno na ni jambo la msingi sana katika biashara ili iweze kukua. Lakini pia hakikisha kwamba hausimami ama tunasema hauachi kuweza kujifunza. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo inatakiwa uviweke mbali. Yaani swala zima la kujifunza liwe ni la kila mara, liwe ni la kila siku. Jifunze ujuzi mpya kuhusiana na biashara, jifunze kitu kipya kuhusiana na biashara. Ni kitu ambacho kitakufanya biashara yako izidi kukua, lakini pia izidi kufanya vizuri. Kwa hiyo haitakiwi uweze kuacha. Ukiacha tu tambua kwamba ni kosa. Yaani ukiacha kuweza kujifunza, tambua ni kosa. Unaweza ukakosa soko kwa sababu ya kukosa ujuzi fulani mdogo tu katika hali ya kuweza kuendesha biashara ambayo unakuwa unaifanya. Lakini pia kitu kingine ambacho inatakiwa ukiweke mbali na biashara yako ni kwamba usiache kabisa kufanya recording ama tunasema kutunza kumbukumbu ambazo zinakuwa ni za muhimu kuhusiana na biashara yako. Asilimia kubwa biashara nyingi zimekuwa hazifanyi vizuri kwa sababu unakuta zile recording ama vile vitu vya muhimu ambavyo vinahusiana na biashara, unakuta muda mwingine pengine vinapotea. Pengine huyu mtu labda amekuwa akilipa mapato katika serikali ambayo ni kodi kwa muda mrefu sana, lakini kwa sababu hatunzi vizuri vitu hivi vya muhimu, unakuta mwisho wa siku vinapotea, anakuja kuanza kugharamikiwa ama anakuja kuanza kuingia matatani ama katika hali ya taabani, kwa sababu kuna rekodi ama tunasema hivi vitu muhimu ambavyo ni kumbukumbu muhimu sana hajaweza kuzitunza. Kwa hiyo hakikisha biashara yako vile vitu vya muhimu unavitunza kuhusiana na mapato, kuhusiana na muendelezo wa biashara ama jinsi ambavyo biashara inakwenda, lakini pia kuhusiana na mazingira mengine ambayo pengine yanaweza yakahusisha hata serikali moja kwa moja katika biashara. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inatakiwa uweze kuwa navyo makini, lakini pia uvitunze kwa sababu hivi vitakusaidia huko mbeleni. Sio kwamba umelipa kodi leo labda ile dokumenti ukaweza kuitupa ama ukaachana nayo kabisa. Hapana, itunze kwa sababu inaweza ikaja kukusaidia. Kumbuka sisi ni binadamu, hata mfumo ambao unaendeshwa ni wa kibinadamu. Kuna siku unaweza ukaja kulalamikiwa kwamba haujawahi kulipa kodi kabisa. Mwisho wa siku ukaanza kulipa tena mapato upya, na wakati tayari ulikuwa umelipa, lakini kwa sababu haujatunza zile kumbukumbu muhimu ukaja kuingikwa gharama tena. Kwa hiyo hakikisha haujizuii kuweza kufanya jambo hili la msingi, kutunza kumbukumbu, lakini pia kurekodi vitu ambavyo vinaendana na mazingira ya biashara ambayo unakuwa unaifanya. Lakini pia kitu ambacho inatakiwa uweze kujitenga nacho mbali zaidi, hakikisha mkopo sio kitu ambacho unakipa sana kipaumbele katika biashara ambayo unakuwa unafanya. Hasa hasa ile mikopo ambayo inakuwa sio ya muhimu sana ama tunasema sio ya lazima sana. Kuna mikopo mingine ambayo unaweza ukafanya biashara yako vizuri ikaenda vizuri pasipo kuweza kutumia mikopo, lakini kuna mikopo mingine ambayo inaweza ikawa inakusaidia katika biashara, hiyo ndo tunasema unaweza ukairuhusu. Lakini jizuie sana, kwa sababu kuna mwingine anajua kwamba mimi nina biashara, kwa hiyo muda wote naweza nikakopa ama naweza nikakopa kiasi fulani nikafanya matumizi na vitu kama hivyo. Hichi ni kitu ambacho kinaweza pia kikakugharimu ama tunasema kikaifanya biashara yako iweze kuyumba na mwisho wa siku ukarudi nyuma kwa sababu ya mikopo ambayo unakuwa umeenda kukopa. Mwisho wa siku unajikuta unashindwa kulipa ile mikopo kwa sababu pengine ya riba kuwa kubwa ama muda mwingine kuingia katika gharama ambazo zinakuwa sio zinazoendana na mazingira hayo ya biashara ama tunasema mazingira hayo ambayo ulikuwa umeenda kuazimia huo mkopo. Kwa hiyo hii inaweza ikakufanya wewe uweze kukwama. Kwa hiyo hakikisha unajiepusha ama unaweka mbali kabisa mikopo isiyokuwa ya lazima ama tunasema isiyokuwa ya msingi. Kwa hiyo ni jambo ambalo inatakiwa uweze kuwa nalo makini. Lakini pia hakikisha unaweka mbali akili ya kufeli kwa biashara yako. Pindi ambapo utawaza katika akili yako ya kwamba biashara yako itaenda kufeli ama utafeli katika hali ya biashara ama kufanya biashara, ni kwamba utapunguza hata ile morali ya kuweza kufanya kazi ama kujituma katika hii biashara ambayo unakuwa unaifanya. Wewe amini katika kufanikiwa katika biashara ni kitu ambacho kitakufanya uendelee kufanya vizuri katika biashara, lakini pia kitakufanya uendelee kusimama katika biashara ambayo unaifanya, kwa sababu tayari unaamini katika hali ya kufanikiwa na wala sio kushindwa. Kwa hiyo ni jambo la msingi, na hii mentality inatakiwa uweze kuiweka kichwani mwako ya kwamba ninafanya biashara nia na lengo nifanikiwe na wala sio kufeli. Asilimia kubwa ukishatengeneza mazingira ya kufeli katika biashara yako, tambua ya kwamba tayari unatengeneza dosari, utaanza kupunguza utendaji kazi, utaanza kuona biashara ambayo unaifanya ni kama usumbufu fulani. Kwa hiyo utakuwa unaifanya ili mradi siku ziende, ama tunasema unakuwa unaifanya tu ili mradi upate kakitu tu kidogo, alafu mwisho wa siku siku ziende. Hii biashara itakuwa haikui. Lakini pia kitu kingine ambacho inatakiwa uweze kukieka mbali na biashara yako, hakikisha ya kwamba hauachi kusoma tabia ya wateja, lakini pia hakikisha hauachi kuweza kusoma mzunguko mzima wa biashara. Ni vitu ambavyo vitakusaidia sana, vinaweza vikakujenga kibiashara, lakini pia vikatanua wigo wa biashara ulionayo, na ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Pindi ambapo utajua tabia ya wateja, basi ni kwamba itakutengenezea mazingira wewe kuweza kufahamu nini ambacho wateja wanakihitaji kulingana na msimu, kulingana na muda, lakini pia utaweza kujua mzunguko wa kibiashara kwamba biashara sasa hivi inaelekea katika anguko lipi ama inaenda katika ukubwa upi. Kwa hiyo utakuwa unajua kwamba sasa hivi ni kipindi fulani, kwa hiyo inatakiwa nifanye manunuzi 1 2 3 ama nifanye uwekezaji wa aina fulani ama mazingira fulani. Lakini pia kitu kingine ambacho inatakiwa uweze kukieka mbali na biashara yako, usikubaliane na matumizi ambayo yanakuwa ni ya luxury kwa wingi katika biashara yako. Hatukatai luxury, unaweza ukaifanya, ama tunasema starehe unaweza ukazifanya, lakini kwa kiwango kidogo. Fanya kwa kiwango kidogo. Biashara mara nyingi huwa haihitaji mtu ambaye yuko sana busy na starehe kila wakati, ama ni mtu wa kufanya sana starehe. Hakika ya kwamba hii biashara haitoweza kwenda. Biashara inahitaji mtu kuwa busy nayo, ama tunasema kuchukua muda mwingi kufanya biashara kuliko kuchukua muda mwingi kuweza kupumzika na kutumia mapato ambayo yanatokana na biashara. Biashara kila siku inahitaji kuweza kuhudumiwa ili iendelee kukua. Pindi ambapo unaruhusu muda wa kupumzika na kufanya starehe, tambua kwamba unaiathiri biashara, lakini pia yale mapato ambayo unakuwa unayatumia kuweza kufanyia hizo starehe ni kwamba yanakuwa hayarejei, ama tunasema hayaingii tena katika biashara yako. Kwa hiyo unakuwa unainyonya biashara. Kwa hiyo hakikisha unajiepusha mbali na mazingira haya ya starehe katika biashara yako. Ni kitu ambacho kitakusaidia biashara yako kuendelea kukua, lakini pia kufanya vizuri kila wakati. Lakini pia hakikisha unaweka mbali kabisa mawazo ya kuuza vitu ambavyo vinakuwa ni msaada wa kibiashara, ama tunasema rasilimali ama malighafi ambazo zinakuwa ni msaada katika biashara. Inaweza ikawa ni mashine mbalimbali ambazo pengine ni za uzalishaji katika biashara, ama inaweza ikawa ni majengo maalum kwa ajili ya kufanyia biashara, ama inaweza ikawa ni vitu fulani fulani ambavyo ni vya msingi kuweza kuendeshea biashara. Hivi tunasema havitakiwi kuweza kuuzwa, inatakiwa viweze kutunzwa, kwa sababu hata kama ikitokea kuna anguko la kibiashara likatokea, ni kwamba bado hivi vinaweza vikakusaidia kuendeleza biashara ama kusimama tena upya, kwa sababu tayari misingi ya muhimu ipo. Ila ukiweza kuuza ama ukiwa umeshafanya maamuzi ambayo ya ghafla kwamba ninauza labda ninagawa kitu fulani ambacho kinahusiana na biashara, tambua kwamba unaingiza biashara yako taabani. Labda kama utaamua kwamba sasa nimechoka na biashara, ninaacha kabisa, hapo ndipo unaweza ukauza, lakini pia unaweza ukafanya chochote kile ambacho unahitaji kutokana na hiyo biashara. Inatakiwa uweze kuwa makini kama ni mtu ambaye unakuwa unaendelea kuifanya hii biashara mara kwa mara. Kwa hiyo nikushukuru sana, niseme asante sana. Kipindi chetu ni Funzo, channel yetu ni DMendTV. Binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika makala nyingine nzuri kabisa ambayo itaelekezana mambo tofauti tofauti kuhusiana na mazingira pia ya kibiashara na maisha mengine ya kawaida. Asante sana na bye bye.